Kazi kubwa ya mraghbishi au kuwa mwanakamati wa kamati ya wananchi ya uraghbishi, kwanza ni kuleta chachu ya kimaendeleo, ikiwemo kuhamasisha wananchi kuibua changamoto mbalimbali zinazowakabili na hatimaye kama mgharibishi kuzichukua na kuzipeleka mahali husika ikiwemo serikali kuu ya kijiji, na hatimaye kukaa kwa pamoja na kubaini mbinu mbadala za kutatua changamoto hizo.
Ushiriki wa wananchi wa Mwera katika vikao umeongezeka kutoka watu 16 mpaka watu 400. Jambo lingine ambalo la kujivunia, tumeweza kupambana na swala zima la utoro kwa wanafunzi wa sekondari na msingi, kuhakikisha hali ya ufaulu pia pale Mwera sekondari umekuwa juu mpaka kufikia safari hii kidato cha 4 ni wanafunzi 16 tu ndio ambao wamefeli.
Mimi ni mkazi wa Mwera. Maendeleo yanayopatikana Mwera ni maendeleo yangu. Pamoja na mzee wangu nataka maji niyapate masaa 24. Pamoja na mzee wangu kuna wajukuu zangu na wanangu wengine ambao wanasoma. Kwa hiyo kama sikujitahidi mimi, basi nina imani familia nitakayoiacha huko nyuma itakuwa mbaya zaidi zaidi ya ilivyo sasa hivi. Ndio nikaona pamoja na uzee wangu nijitolee katika hali hii ili ni nusuru Mwera au wilaya Pangani kwa ujumla.
Urakibishi na ushiriki ni pande mbili za sarafu. Ukifanya hivi ni urakibishi, ukifanya hivi ni ushiriki. Bila ushiriki urakibishi haupo. Kwa hiyo na kwa sababu jamii ni kwamba haishiriki kwenye masuala mbalimbali ya jamii, ni kwamba ningesisitiza kwamba kama ushiriki utakuwepo, kwa kweli masuala yatakuwa yanatekelezeka kwa umakini, wala viongozi wasingekuwa wanapata tabu. Kwa mfano ukiangalia hata urakibishi hivi walivyofanya, hawajachukua muda mrefu, lakini mambo yamebadilika, ghafla yamebadilika. Ni kwa sababu wananchi wenyewe walishiriki na wakajua kwamba hili ni swala letu, na wakalichambua wao wenyewe na wakalipangia mikakati wao wenyewe bila hata kulazimishwa.
Na tumewaonyesha tunaweza. Watoto wenu wameongoza kwenye mtihani wa form 2 mkoa mzima, wameongoza mtihani wa form 4 division 1, division 2, na tuna zero chache, zero 70 wilaya nzima, ambazo zamani zilikuwa zinapatikana pale Funguni tu au pale Kipo. Sasa hivi ndio wilaya nzima. Tunataka tuondoke ifikie Pangani haina zero. Sasa haya hayawezi kufanikiwa kama hatuwezi kusikiza madarasa ya watu kama hao, tupate uelewa.
Nukta TV.